Ni lazima pia tukiri kama uongozi kwamba kwa hali tulionayo sasa hivi ya ukame, hali yetu ya upatikanaji wa maji ni mbaya. Ili nataka nilieleze kwa wananchi wa Morogoro walielewe kwamba kwanza tuna ukame mkali sana. Tulikuwa tunategemea mvua za vuli ambazo mpaka sasa zilinyesha kidogo, zimekatika. Kwa tunasubiria kwamba angalau ikifika mwisho wa mwezi huu labda zitanyesha. Kwa hiyo ni lazima wananchi watambue kwamba tuna uhaba wa maji kutokana na ukame mkali tulionao, sio kutokana na kutokufanya kazi. Kama mlivyoona, mimi toka jana na leo nazunguka na MORUWASA kuangalia vyanzo vya maji, lakini wananiambia mkuu wa wilaya, vyanzo vya maji hivi hapa, mito imekauka, hatuna maji. Kwa wananchi watambue kwamba tuna hali ya ukame ambayo inaathiri jukumu la MORUWASA kusambaza maji. Sasa tunafanya nini? Cha kwanza ni lazima tuende tukasitishe uchepushaji wa maji kwenye mito yote inayoingiza maji ndani ya bwawa letu la Mindu. Ili nimelitolea maelekezo jana na leo sasa nalitamka kama agizo kwamba kwenye mito yote mikubwa, mto kwa hiyo mkurugenzi, mwakilishi wa OCD yuko hapa, kamanda wa jeshi la akiba, kaimu dasi yuko hapa, bonde mko hapa, nendeni mkafanye operation. Nendeni mkafanye operation, ondoeni uchepushaji wa maji wote kwenye mito ambayo inatakiwa iingie ndani ya bwawa la Mindu. Na wananchi tunaomba mtupe ushirikiano, mtii sheria bila shuruti. Tusisubiri mpaka watu waje, jeshi letu la akiba, polisi, MORUWASA, bonde ndio mwanze kuacha hizo shughuli ambazo wanazifanya huko. Kwa hili ni agizo langu mkurugenzi, mkalisimamie. Kuanzia kesho saa 12 asubuhi endesheni operation ya kuondoa uchepushaji wa maji na kudhibiti shughuli zote za kibinadamu ambazo zinafanyika kwenye vyanzo vya maji vinavyoingiza maji bwawa la Mindu. Msimamizi wa bonde ni yuko hapa, wa Miruvu, anayepaswa kugawa maji ndani ya manispaa na maeneo mengine ni MORUWASA. Ndivyo sheria inavyosema. Yeyote anayetumia maji bila kibali cha bonde au kinyume na sheria ya usambazaji wa maji anakiuka sheria na adhabu ziko wazi. Kuna faini, kuna kifungo. Na leo mimi nimesema kabisa sheria ikasimamiwe. OCD yuko hapa, kasimamieni sheria. Kamata, peleka mahakamani. Hatutakuwa na salie mtume kwa mtu ambaye anavunja sheria kwa makusudi, kwa sababu athari kama nilivyozielezea ni kubwa kwa wananchi. 70% ya wananchi wa Morogoro wanategemea maji kutoka bwawa la Mindu. Kwa hiyo hilo wala halina salie mtume. Atakayebainika lazima tumchukulie hatua kali kabisa ili kukomesha.
Hali yoyote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Mhandisi Tamim Katakweba, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Morogoro. Tunashukuru sana uongozi wa mkoa na wa wilaya kwa kutuunganisha, lakini mmeyasikia maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumeyapokea, tutayafanyia kazi. Kama alivyosema, swala hili peke yetu kama MORUWASA, kama bonde hatuwezi. Swala la kutunza mazingira ni swala mtambuka, kila mmoja wetu lazima ashiriki. Maji tunayogawa kwa wananchi yanatoka kwenye mito. Mito hiyo isipotunzwa hatuwezi kuwa na maji. Tunafahamu, tumekuwa tukisema tunazalisha maji lita milioni 35 katika hali ya kawaida, lakini katika hali ya kiangazi tunazalisha maji chini ya hapo, na mahitaji yetu kwa leo ni lita milioni 71 kwa siku, ambayo ukilinganisha na wastani wa uzalishaji ni 50% tu. Kwa hiyo maji haya tutakapoendelea kuharibu hivi vyanzo, basi tujue yataendelea kupungua na sisi tunaongezeka. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ambavyo tumekuwa tunakutaarifu, serikali inafanya kazi kubwa. Umetaja iko miradi yenye thamani ya zaidi ya bilioni 12 kwa ajili ya kuingiza kwenye mfumo takriban lita milioni 17. Kwa hiyo tukiongeza kwenye maji tunayozalisha tutafikisha lita Milioni 52, ambapo kutaonekana nafuu mkubwa ndani ya muda mfupi.
Jina naitwa John Jonas Kasambili, mhandisi wa rasilimali za maji kutoka Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu na mwakilisha mkurugenzi wa Bodi ya Maji. Kama alivyoeleza au mkurugenzi wa MORUWASA alivyoeleza, wana miradi mingi na miradi hii ni ujenzi wa miundombinu, na miundombinu yote inapojenga inahitaji kupata maji kutoka katika vyanzo. Sasa sisi kama wasimamizi au waratibu wa shughuli za usimamizi wa rasilimali za maji katika Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu tumekuwa tukifanya operation kadhaa, lakini hasa tumejikita kwenye kutoa elimu. Maana ukifanya operation sana bila kuelimisha wananchi bado inakuwa kuna changamoto kubwa. Kwa hiyo kama kauli mbiu yetu tunasema kwamba ukiharibu mazingira nayo yanakuharibu pia. Ndio ambao kauli mbiu tunatembea nayo. Kwa hiyo tumepokea maelekezo kutoka kwa mkuu wa wilaya, na sio hivyo tu, tayari tumeshaanza operation. Kama mmeona siku mbili hizi tumefanya, tuko Ruvu ya chini au Ruvu Lower Ruvu wanaita, tumefanya operation na tumeandaa timu tena ambayo itakwenda maeneo ya Mvuha, na timu ya tatu ni hii ambayo imeundwa na mkuu wa wilaya ambayo itaanza katika mito ambayo inajaza katika bwawa letu la Mindo ambayo tunaanza kesho. Kwa hiyo sio kwamba tumelala, tunafanya kazi masaa 24, na changamoto nyingine tunafanya mpaka usiku, maana mnaweza mkajikuta mnafanya operation mchana lakini wengine wanafanya kuchepusha maji usiku. Kwa hiyo kwa kupewa support kutoka kwa mkuu wa wilaya imeturahisishia kupata taarifa kutoka katika vyanzo vyetu na kufanya zile operation kwa muda wote, usiku na mchana.
Ningeomba wananchi wa manispaa Morogoro tujitahidi kupanda miti katika vyanzo vya maji. Kila maeneo tupande miti kwenye vyanzo vya maji, tuvitunze, na mimi kama mbunge vile vile nitashirikiana nao kuhakikisha vyanzo vyetu vinatunzwa na tunapanda miti kwa wingi sana, ili tusahau tatizo la maji katika manispaa ya Morogoro.